Kwa takribani misimu 7, hatimaye Vital'O, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu soka Burundi, wanaipata tena tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanarejea katika michuano hii wakiwa wamejiimarisha katika maeneo mengi ikiwemo kwenye kikosi pamoja na benchi la ufundi. Hata hivyo, wanalazimika kucheza mechi ya kwanza nyumbani wakiwa kwenye ardhi ya Tanzania ambayo ni ardhi ya nyumbani kwa wapinzani wao. Japo wanasema kwa soka la sasa hakuna nyumbani wala ugenini, hivyo wamefanya vyema tathmini yao kuelekea mchezo huo, wakifaidika kuwaona Yanga katika mechi mbili walizocheza katika ngao ya jamii.
Hazifananaki mechi kwa gisi najiandaa kwa mechi ya Pamba, sio ndo gisi nitajiandaa kwa mechi ya Yanga. Mechi ya Pamba kuna gisi napasha ipanga na mechi ya Yanga naipanga kivyake. Sasa nishafaa wiki hapa, niliona machi ya Simba, niliona machi ya Azam walicheza na Yanga. Tumejipanga vizuri, mimi nawazia kama mambo yataendeka vizuri zaidi.
Licha ya maandalizi yake yote, haachi kuusifu ubora wa wananchi Yanga.
Ni timu nzuri, najua kucheza, ishafika fasi sisi wote hapa tunajua kama iko kwingine level, lakini sasa itutii oga, tumeshaona gisi wako wanacheza vizuri, kila jwele, kila mchezaji wa Yanga anajitahidi kucheza kabisa, tunaona kama wako na experience, lakini na sisi njoo wakati wa kujipima vizuri penye tunafikia.
Aidha, akizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake, Ndayishimiye Hussein, nahodha wa kikosi hicho, anasema hakuna chochote walichokosa kinachohusiana na maandalizi, hivyo wanakwenda kuonesha ubora wao.
Sisi pia tuko na wachezaji wa kigeni wapo tena zaidi ya watano, wapo wenye uwezo wa juu. Chindaza nikasema tu sisi hatuwezi tukasema maneno mengi, ila tunachohitaji ni kujua tu wachezaji wangu mimi, hakuna mchezaji yuko na majeraha, hakuna mchezaji yuko na tatizo na mwalimu, yuko na tatizo na viongozi. Sisi wote tuko vizuri. Yaani mechi tunaiandaa ili kesho kwa uwezo wa Mungu insha Allah tutoke na ushindi.
Kwa upande wa ofisa habari wa kikosi hicho, amewaita Watanzania waje kuona somo jipya la kuwazuia wananchi.
Cha kwanza nawaambia mtu mwenye yuko na pressure asije uwanjani. Cha pili napatia challenge wachezaji wa Yanga wakina Azizi Paka au Baleke Mamieto sijui Diala waje na copy book na pen. Kocha wetu Guardiola hapa wa Burundi anaitwa Parris ataonesha mpira wa kisasa. Mwaka jana tumekuwa kwenye ubora wa ligi. Kwanza tumeanza na mwaka wa 23 mwezi wa Mei ndo tumepata President Jamari Sefu akarudi kuongoza timu. Jamari Sefu ni nani? Ni president mwenye amebeba kombe inaitwa CECAFA 2013. Hiyo kombe tumeibeba mbele ya timu kama Simba, Yanga na zingine kama Gor Mahia. Hizo timu zote tulikuwa tunazikunywa kama supu ya majani.